Mambo vipi? Hongera bwana, kwanza umependeza.
Asante.
Unasogea kidogo hivi tusikie sauti yako. Maandalizi yalikuwaje ya show yako?
Ah, ilikuwa poa, namshukuru Mungu.
Okay, tumeona umeingia vizuri, umepanga vizuri kila kitu. Maandalizi yalichukua muda gani hii show, Angela?
Ni wiki. Lazima kitu ujiandae, unajua. So tulikamilisha kwa ndani ya wiki.
Big time. Na pengine mavazi ambayo umeyavaa leo yamegharimu shilingi ngapi za Kitanzania?
Hapo nikuongea designer. Nisije nikaonekana mnafiki.
Experience ikoje ya show yako hii ya Tanzania Women Festival?
Kiukweli najisikia furaha kwa sababu naweza nikasema ni show ya kwanza. Najisikia furaha, lakini pia kuna kitu ambacho nimekibeba, confidence fulani nimeibeba. Sijawahi kufanya show sehemu ya watu wengi kiasi hiki. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimekibeba.
Ni show yako ya kwanza eh?
Yeah, naweza kusema hivyo.
Angela, umepata uzoefu gani, labda umepata nguvu gani ya kuja kupanda kwenye stage kwa mara yako ya kwanza ukiwa na madensa? Tumeona kitu cha tofauti, labda ni ulikuwa umejipanga vipi?
Of course, ukitaka kuandaa kitu lazima ujipange ili kiwe kizuri. So nimeandaa timu yangu ambayo ije ifanye vizuri. So sidhani kama kuna mtu anapenda jambo lake liende ovyo. Tulijiandaa, yes.
Tumeona umeperform nyimbo moja Angela, ilikuwa ndo plani yako kuimba nyimbo moja leo?
Ni mambo ya kiufundi. Yes.
Na kuna watu wanasema kwamba huenda hakuna taratibu nzuri ambazo zimefanyika kwenye show yako ya kwanza leo. Wewe umeonaje?
Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Yes.
Upokeo wa mashabiki wakoje wa kupokea kwenye perform?
Nimeona uko vizuri, nimeona uko vizuri, ndio maana hata mimi mliniona nina vibe.
Mapokezi yakoje?
Yes.
Okay, hapo kwa Angela umekuwa ni mtu ambaye umepost mara kwa mara kwamba pengine huenda ukaja na EP ama album kwenye mwaka huu.
Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwa EP yako?
Vitu vikali.
Okay, big Sam.
Nyimbo za international. Yes.
Bila shaka Angela, umekuwa unafuatilia Harmonize tangia ameelekea Marekani, lakini pia ameenda kule na Ibra. Kuna watu walitegemea kwamba Angela pia angekuwa mmoja wapo kati ya wasanii wa Konde Gang ambao angeambatana na Harmonize kuelekea Marekani.
Yes.
Kwa nini haikuwa kwako kweli?
Kila jambo lina wakati wake.
Okay, hapo hapo
Wakati wangu ukifika nitaenda.
Enda Marekani.
Yeah.
Eh?
Wakati wangu ukifika mtaniona.
Big Sam. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimezua gumzo Angela, nakumbuka ni cheni yako hiyo, na unaweza kushika toka hiyo na kidogo, maana bei ulikuwa umehitaji kama kitu kama milioni 7. Niko right?
Yes.
Okay, ni tuoneshe basi wengine waione live pengine ni wow, ina milioni ngapi?
Ili vizuri watu wa
7 vile?
Milioni 7.
Wow, inang'aa kweli kweli.
Yeah.
Na ilitengenezwa nchi gani labda? Uliweka order katika nchi gani labda kama tuna?
Australia.
Oh, amazing.
Yeah.
Big time.
Thank you.
Angela, how do you feel wanasema umekatiwa, show yako imekatiwa?
Ndio maana nasema kila jambo lazima ushukuru.
Okay, big time.
Yeah.
Unahisi kuna figisu zozote au?
Siwezi nikafikiria hayo mambo.
Okay.
Yeah.
Angela, mwezi huu wa 9 Chidi tunaona anakuja kutambulishwa pia. Labda kama msanii ambaye uko ndani ya familia, unadhani ni kitu gani ambacho kilifanya Chidi aendelee kukaa ndani?
Unajua siku zote mimi nasimamia kwamba kila jambo na wakati wake. Umepangiwa utoke siku fulani, ni kwamba ulipangiwa na mipango ili uje kusapotiwa vizuri. Sawa. Yes, kwa wakati wake umefika.
Okay, Angela, tumalizie na hili.
La moja la mwisho.
Tumalizie na hili hapa. Unajisikiaje kama msanii wa kike kuendelea kushindanishwa na wasanii wenzio wa kike kama Zuchu, kama vile Nandy pia? Wewe kwako binafsi unalipokeaje hilo?
Sifuatiliage mambo ya kushindanishwa.
Moja ya mwisho, moja ya mwisho. Yeah.
Okay, Angela.